Hello, mambo vipi? Karibu tena katika channel yetu ya Nice One. Leo tunaenda kuangalia vitu ambavyo kila mwanamke anapenda kufanyiwa na mpenzi wake. Ukitaka mwanamke wako akugande, basi lazima umfanyie vitu hivi ili sasa muweze kudumu naye katika mahusiano. Kitu cha kwanza ambacho mwanamke anapenda kufanyiwa ni kutolewa out. Sio kwamba lazima umtoe umpeleke sehemu ya gharama sana, hapana. Siku moja moja unatakiwa umsurprise, umwambie kwamba honey, baby, tuende sehemu fulani. Kumbe ni kumtoa tu out kwa ajili ya spending na mambo mengine. I swear nakuhakikishia kwamba atafurahi sana na hato kuacha. Kitu cha pili ni kwamba mwanamke anapenda kusifiwa. Sasa sawa, umemtongoza, umemapproach, umekaa naye kwenye mahusiano kwa miaka mingi, lakini hujawahi kumsifia. Basi jaribu siku moja umsifie jinsi anavyoonekana, physical appearance yake. Unaweza tu hata kumwambia kwamba baby, leo bwana umedamshi, nguo ulizovaa umemechisha, umependeza, Au mfano kitu chakula alichokipika kwamba ni kizuri, yaani unamsifia. I swear hatakuacha, atakuganda kwa sababu kila mwanamke anapenda kusifiwa. Kitu cha tatu, mwanamke anapenda kushirikishwa ama kusikilizwa pia. Sasa wewe mpenzi wako anakueleza jambo, hutaki kumsikiliza. Anataka kusaidia jambo, hutaki kumshirikisha. Hapo ndipo wanaume wengi ambapo tunafeli. Yule ni kama nguzo yako, sawa, yule msaidizi wako. Kwa hiyo inapotokea jambo, jaribu sana kumshirikisha. Atakuona wewe ni wa thamani sana na atakuona unamjali kwa sababu unapenda sana kumshirikisha na kumwambia vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wake na anaweza akakusave. Kitu cha nne, mwanamke anapendwa sana kuambiwa neno nakupenda. Neno nakupenda. Najua kibongobongo itakuwa ni ngumu sana, ila katika hali ya uhalisia mwanamke yeyote yule anapenda kuambiwa neno nakupenda, hususan na mume wake ama mtu anayempenda. Sio kwamba tayari ushamtongoza sasa mpo kwenye mahusiano hutakiwi tena kumwambia hayo maneno, hapana. Unatakiwa kumwambia ili kudhihirisha na kumhakikishia kwamba unampenda na unamthamani. Basi atabaki anafurahi mwenyewe na sidhani kama anaweza akachukua jukumu la kirahisi kukuacha wewe na kwenda kwa mtu mwingine. Jambo la mwisho na la tano ni kwamba mwanamke anapenda kupigiwa simu na kutumiwa message nzuri za kimahaba, message za chumbani, hususan na mume wake ama mpenzi wake. Nowadays, yani kwa kipindi cha sasa hivi, wanaume wengi tunajisahau, yani tunajisahau kabisa. Yani tunashindwa hata kuwakumbuka wake zetu, kuwapigia simu, kuwajulia hali, Sio hata tunafeli wapi. Labda nikueleze kitu kimoja kwamba labda kama uko kazini na labda umepata kamda kadogo hivi, basi jaribu kuchukua simu yako mpigie simu. Mwambie honey, nimemiss kasauti chako cha chumbani. Honey, nimekumisi, nipo kazini lakini nimekumisi. Na vitu vingine pia unaweza kumtumia message za kimahaba. Mfano, baby, labda jana nimefurahia kitu ambacho umenifanyia. Baby, unajua wewe ndo unanifanya kwamba mimi mpaka niko hapa. Najifanya, yaani najisikia nina amani moyoni mwangu. Kwa maneno mengi ya kumsifia. Na kwa kufanya hivyo atakupenda sana na sidhani kama atakuacha. Sasa wewe usipofanya hivyo vitu, then akapata mtu mwingine ambaye akamfanyia hivyo vitu, serious atakuacha. Afu mwisho wa siku utaanza kulalamika, oh, kwamba mimi sina sijui nini sina nini. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuvifanya hivyo vitu. Shukrani sana na endelea kufuatilia channel yetu, na kama hujasubscribe basi subscribe, bonyeza tu alama nyekundu hiyo subscribe, ili tuwe wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka katika channel yetu ya Nice One. Okay, thank you so much.